Sura hii ni ya Madina. Sura hii ni wapi? Madina. Na kuna kauli inasema sura hii pia ni Makia. Nayo inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, idha jaa nasrullahi, pindi utakapokuja msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Idha jaa nasrullahi, pindi utakapokuja msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, wal fathu, na ushindi. Utakapokuja msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao pia utaambatana na nini? Na ushindi. Wazi eh? Ai fi hadhihi sura, katika sura hii alkarima ambayo ni sura tukufu, bisharatun, kuna bishara, wa amrun lirasulihi, na kuna amri kutoka kwa Allah kumwamrisha mtume wake, inda husuliha, pale itakapopatikana bishara hiyo, wa isharatun, na pia kuna ishara, wa tanbihun, na kuna uzindushi, ala ma yatarattabu ala dhalik, kwa yale ambayo yanazalishwa na bishara hiyo itakayokuja. Kuna bishara ambayo anapewa mtume, lakini pia ana taklifu anayopewa aifanye baada ya bishara itakapokuja. Kwa vile ikhwan, anaeleka akasema al-Allama Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di, falbisharatu hiya albishara binasri llahi lirasulihi. Ama bishara, upande wa bishara ni ile bishara aliyotoa Allah tabaraka wa taala kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa fathuhu Makka, na bishara nyingine pia ni kufungulika au kufunguka mji wa Makka, wa dukhulu nnasi fi dini llahi afwaja, na watu kuingia katika dini ya Uislamu makundi kwa makundi. Hii ni nini jamani? Hii ni bishara. Tuelewana eh? Bihaithu yakunu kathirun minhum min ahlihi wa ansarihi, kiasi ambacho itakuwa wengi wa watu ni katika Waislamu na pia ni katika wanaonusuru Uislamu. Wengi wa watu watakuwa ni Waislamu, pia watakuwa ni watu ambao wana kunusuru Uislamu. Tunaelewana eh? Kwa katika maneno ya Allah tabaraka wa taala, idha jaa nasrullahi, pindi utakapokuja msaada wa Allah, walfathu, kufunguliwa mji wa Makka, waraaita nnasa, na utawaona watu, yadkhuluna, wanaingia, fi dini llahi, katika dini ya Allah Uislamu, afwajan, makundi kwa makundi. Fasabbih bihamdi rabbik, itakapofikia hali hiyo basi litukuze jina la Mola wako, wastaghfirhu, na mtake Mola wako msamaha. Baada ya bishara ya ushindi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa taklifu, akapewa amri na akapewa msisitizo wa jambo, na jambo lenyewe ni nini? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Sawa ya ikhwani. Wa amma al-amru, akasema baada an kanu min a'daihi, baada ya kuwa hawa watu walikuwa ni maadui wa Uislamu, waqad waqaa hadha almubasharu bihi, na kwa hakika lilituka na lilitokea hili ambayo limebashiriwa kwa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajaondoka duniani. Wazi eh? Wa amma al-amru ba'da husuli an-nasr wal-fath, ama amri aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupatikana ule msaada pamoja na ule ushindi, fa amara Allahu rasulahu, basi akaamrisha Allah kumwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam an yashkura rabbahu ala dhalik, amshukuru mola wake katika jambo hilo, wayusabbihu bihamdihi wayastaghfiruhu, atukuze jina la mola wake na mtake msamaha. Wa amma al-ishara, ama upande wa ishara, fa inna fi dhalika isharataini, kwamba sura hii ina ishara ngapi? Nikaliuliza hili swali, Allah akijalia inshallah, nitaliuliza hili swali kwamba sura hii ina ishara ngapi? Tumeelewana eh? Sura hii ina ishara mbili. Isharatun, ishara ya kwanza, lian yastamira nasru lihadha din, kwamba ushindi utaendelea ndani ya dini hii ya Uislamu.
Ushindi utaendelea ndani ya dini ya Uislamu. Wakati gani Waislamu wataendelea kushinda? Naam, ushindi ni wa Uislamu. Ushindi ni wa nini? Uislamu. Na wanaoshinda ni Waislamu kwenye Uislamu. Sasa huo Uislamu wenyewe haupo na Waislamu, kitakachoshinda nini? Hakuna. Tumeeleza vizuri. Ukishinda Uislamu ina maana utakaoshinda Waislamu. Hawa Waislamu hivi walivyo ndio washinde? Hivi mmenielewa vizuri hapo? Hawa Waislamu hawa hivi walivyo ndio washinde? Halafu hiyo nini? Yaani katika mwenendo huu wa kuacha swala, katika mwenendo huu wa kutokujali mipaka ya dini, hawa ndio watawala kwenye Uislamu wao. Panajengeka nini? Faudha, ni vurugu, vurugu. Ndio maana kana kwamba Allah tabaraka wa taala kutokana na hali kama hii ameuzuia kidogo ushindi wa Uislamu mpaka Waislamu watakaporudi kwenye Uislamu ndio ushindi wa Uislamu utakuja. Sisi tunaelewana vizuri hapo vizuri? Tunaelewana vizuri? Tayeb. Akasema al-Allama Abdurrahman An-Nasir Saadi, fa inna fi dhalika isharatayn, isharatun li an yastamirra an-nasru li hadha ad-din, ishara ya kwanza ni kwamba ushindi utaendelea kupatikana katika dini hii, wayazdadu inda husuli tasbihi bihamdi llahi wastighfarihi min rasulihi, na itazidi wakati wa kupatikana tasbihi ya Allah, kumsabihi Allah tabaraka wa taala na kumtaka msamaha kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa inna hadha min ashukri, kwa sababu kufanya hivi ni katika alama ya kushukuru. Wallahu yaqul, na Allah mtukufu mola wetu anasema, la in shakartum la azidannakum, ikiwa kama mtashukuru mimi mola wenu nitakuzidishieni, ikiwa kama mtashukuru mimi mola wenu nitakuzidishieni. Waqad wujida dhalika fi zamani alkhulafai rashidin, anasema al-Allama Sa'di, hakika lilipatikana hilo katika zama za makhalifa waongofu, wa ba'dahum fi hadhihi al-umma, na baada ya makhalifa waongofu katika umma huu, lam yazal nasrullahi mustamiran, katika ummati Muhammad haikuwa kuwa nusra Allah tabaraka wa taala ni yenye kuendelea, hatta wasala alislamu ila ma lam yasul ilayhi dinun min aladyan, mpaka ukafika Uislamu katika sehemu ambazo haikuwahi kufika dini yoyote katika dini zilizopo katika mgongo wa ardhi, sehemu ambayo Uislamu ulikuwa umefika. Wazi eh? Wadakhala fihi, ikawa wameingia ndani ya dini ya Uislamu, ma lam yadkhulu fi ghairihi, wale ambao hawakuwahi kuingia kwenye dini yoyote kinyume cha Uislamu. Hatta hadatha min al-umma min mukhalafati amri llahi ma hadath, mpaka ikatokea katika ummati Muhammad katika kukhalifu amri za Allah kiasi ambacho imetokea. Fabtalahum llahu bitafaruqi lkalima, Allah akawatia mtihani wa kuwa neno la Waislamu ni neno la kufarikiana, yani Waislamu wakafarikiana, ikawa umoja umeondoka. Watashattata al-amru, na jambo likawa limeparaganyuka limevurugika. Fahasala ma hasal, kufikia hapo yakapatikana haya unayoyaona. Wamaa hadha, na pamoja na hayo, falihadhihi lumma, kwa ajili ya umma huu, wa hadha din, na kwa ajili ya dini hii, min rahmatillahi wa lutfihi, kuna rehma za Allah tabaraka wa taala na upole wake. Wadhi, ma la yakhturu bilbali, kitu ambacho hakitarajiwi hata katika akili, au yaduru fil khayali, wala sio kitu ambacho kinaweza kikapita katika mtazamo wa mtu. Wa amma al-isharatu thania, ama ishara pili ambayo ametaja Allah katika aya hizi, fahiya al-isharatu, nayo ni ishara ila anna ajala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qad qaruba, kwamba ajali ya umauti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam imekwisha kukaribia, wadana, na imekwisha kuwa jirani. Wa wajhu dhalik, na njia ya kupatikana bishara hii, anna umrahu umru fadil, anna umrahu, kwamba umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umrun fadilun, ni umri wa ziada, ni umri wa ziada.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojiwa na sura hii, tayari umri wake wa kawaida au umri wa umma wake ulikuwa tayari umekwisha kwisha. Umri wa ummati Muhammad ni umri gani? Miaka 60. Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua na bishara hii tayari ana miaka 63. Tunaona? Tayeb. Waqad ahida anna al-umura al-fadila, waqad uhida, sio ahida, waqad uhida, na hali ya kuwa imekwisha zoeleka, anna al-umura al-fadila, kwamba mambo mabora, mambo mazuri, tuhkamu bil istighfar, yanakomea mambo hayo kwa kufanyaje? Kwa kuleta istighfar. Kasalati wal haji, kama vile mtu anaposali akishatoa salamu kisha inachofuata analeta nini? Istighfari mara tatu, ndio. Vile vile katika jambo la hija wa ghairi dhalik, na katika ibada nyingine Muislamu anapomaliza analeta istighfari. Faamara Allahu rasulahu bilhamdi wal istighfar, Allah tabaraka wa taala akamwamrisha mtume wake alete shukrani pamoja na kuleta istighfar fi hadhihi alhal, katika hali kama hii. Isharatun, hiyo ikiwa ni ishara, isharatun hiyo ikiwa ni ishara ila anna ajalahu qad intaha, kwamba umri aliyopangiwa mtume umekwisha kwisha. Falyastaidu wa yatahayau liliqai rabbihi, na ajiandae afanye maandalizi kwa ajili ya kukutana na Mola wake. Fayakhtumu umrahu biafdali ma yajiduhu salawatullahi wasalamuhu alayhi, na amalizie umri wake katika yale bora anayoyapata, rehma na amani ziwe juu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakana sallallahu alaihi wasallam yataawalu alquran, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafasiri kimatendo maamrisho haya ya Qur'an yaliyoko ndani ya sura hii. Wayaqulu dhalika fi salatihi, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hayo ndani ya sala yake. Yukthiru an yaqul, alikuwa anakithirisha Mtume kusema fi rukuihi wa sujudihi, katika rukuu yake na sijida yake, subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfirli, umetukuka Allah na shukrani njema zinakustahiki wewe Allah, allahumma ighfirli, ewe Allah mola wangu nisamehe mimi, ewe Allah mola wangu nisamehe mimi. Tunaelewana vizuri jamani? Tunaeleweka vizuri sura hiyo? Tayeb, pana maneno kidogo hapo pia yamekuja katika tafsiri za mufassirun. Hii sura pia kwa jina jingine tunasema iko sura an-Nasr, kwa jina jingine sura hii inaitwa sura at-Tawdi', kwa jina jingine inaitwa suratu at-Tawdi'. Wadaa yuwaddi'u tawdi'an, ma maana wadaa? Naam, ameaga. Si mnasema jamani, kwenye kumi la mwisho mlikuwa mnasema, sasa mnasema sasa hivi mwadau mwadau. Sasa ile mwadau mwadau Kiswahili, lakini kiasili kwenye Kiarabu muwadda muwadda ya Ramadhani, maana yake tunakuaga tunakuaga ewe Ramadhani, ndio ile ile, ndio hiyo inaitwa pia ni suratu at-Tawdi', ni sura ya kuaga, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anauaga umma kwa sura hii, au Allah alikuwa anaupa taarifa umma kwamba mtume anaondoka kwa kiapo hiki cha sura hii. Akhraj Ahmad, ametaja Imam Ahmad wa Ibn Jariri, pia ametaja Ibn Jariri an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, kutokana na Abdullah bin Abbas Allah muiradhi amesema, lamma nazalat idha jaa nasrullahi wal fath, baada ya kuteremka sura inayosema idha jaa nasrullahi wal fath, itakapokuja msaada wa Allah na ushindi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nu'iyat ilayya nafsi, pametangazwa kwangu mimi katika nafsi yangu ajali, tangazo la kifo. Tunaona haina. Na baadhi ya ahlul ilmi wamefasiri katika neno alfath, ai wa fathu qulubihim liqabuli lhaq. Hiyo fathu iliyotajwa hapa yawezekana ikawa kwa maana ya kufunguka nyoyo za Waislamu au nyoyo za wanadamu kwa ajili ya kukubali haki ya Uislamu.
Na pia ilikuwa hivyo, kwa sababu Allah alipojalia fathu Makka pale pale wakasilimu watu wasiopungua 2000, wakati ilikuwa sio desturi kwamba watu wanasilimu mmoja mmoja, lakini kwa tukio lile pale pale watu 2000 wakatangaza nini? Wakatangaza shahada. Tuelewana? Kwa nyoyo zikawa zimefunguka kwa ajili ya kukubali haki. Kama pale Allah aliposema waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, utawaona watu wakiingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi, ay jamaatun faujan baada fauj, wataingia makundi kikundi baada ya kikundi. Fa innahu lamma fataha rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam Makkata, kwa sababu hali ilivyo pale Allah alipofungua mji wa Makka, qalat alarabu, walisema Waarabu, amma idh dhafara Muhammadun bi ahli lharami, ama baada Muhammad kuwashinda wakazi wa mji wa Makka, waqad ajarahum Allahu min ashabi lfil, hali ya kuwa hawa watu wa mji wa Makka Allah aliwakinga kutokana na tukio la tembo, kuonyesha kwamba wao walikuwa na haki, ndio maana Allah akawatia nguvu. Alaysa kadhalik? Hawa watu Muhammad amekuja kuwashinda, hali ya kuwa hawa watu walikingwa na Allah kutokana na ile tukio la tembo kuja kuvamia. Hii ni ishara, walaisa lakum alayhi qudra fa innahu ala alhaqi. Hii ni ishara ya kwamba Muhammad yupo katika nini? Katika haki. Si umeona, umeelewa maelezo haya? Watu wa tembo walikuja kuvamia mji wa Makka, Allah akatuma ndege kwa ajili ya kuangamiza watu wale, ishara ya kwamba Allah alikuwa pamoja na nani? Watu wa Makka. Sasa makabila ya pembeni ya Kiarabu yalikuwa yanaangalia mwisho wa Muhammad na watu wa Makka, mwisho wake utakuwaje? Wanamkubali Muhammad anavyosema, lakini hapana, hawa watu wametiwa nguvu na Mungu, hawa ni wa haki hawa, kwenye tukio la nini? La tembo. Kwa hilo likawa linawashindwa, linawazuia kuingia kwenye dini. Wakasema huyu Muhammad aenda kupambana nao, akiwashinda hawa mabwana, yeye ndo akatoka mshindi, bila shaka Muhammad ndio atakuwa na haki, kwa sababu mtu yoyote ambaye anakuja kuwashinda watu wa Maka, huyu ndio yuko sawa sawa, huyu ndio yuko na haki. Kwa hiyo kushinda kwa Mtume Muhammad ikawa ni ishara nini? Ya haki aliyonayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sawa? Wakasema walaisa lakum alayhi qudra, kuanzia sasa ninyi Makureishi hamtakuwa na nguvu yoyote juu ya Muhammad. Fakanu yadkhuluna fil islami jamaatun kathira. Kwa mtazamo huu wa kuona Muhammad ameshinda, ikawa sasa nyoyo zimefunguka, wakawa wanaingia ndani ya Uislamu makundi mengi, baada an kanu yadkhuluna wahidan wahida, baada ya kuwa walikuwa wanaingia mmoja baada ya mwingine. Wazi eh? Tayeb. Au wathnaini ithnaini, au wawili kwa wawili. Wasarat alqabila tadkhulu biakthariha, ikawa kabila inaingia kwa upana wake fil Islam, ndani ya Uislamu, yani kabila zima kwa mara moja lote inaingia ndani ya Uislamu. Wazi eh? Naam. Tubakia dakika ngapi? Kwa saa 2 kamili. Dakika 6. Nadhani bado. Sawa. Sehemu iliyobaki basi some hakimu. Sawa.